Of course nilizungumza kupitia microphone za Anwaary TV kwamba Romain Folz si kocha tena wa Young Africans, kwa sababu tu ndizo taarifa nilizokuwa nimezipata ambazo nilijiridhisha kwa 100% kwamba Romain Folz hatakuwa tena kwenye benchi la ufundi la Young Africans. Lakini by that time nathibitisha hilo, mkataba ulikuwa haujavunjwa, kwa sababu ili mkataba uvunjwe ni lazima kuwe kuna makubaliano ya pande zote mbili, lakini element za uvunjwaji wa mkataba zilikuwepo, na hata sasa bado nitaendelea kusema kwamba Romain Folz maisha yake ndani ya kikosi cha Young Africans, licha ya kwamba ameonekana kwenye kiwanja cha mazoezi cha Young Africans, lakini maisha yake ndani ya Young Africans ni mithili ya kibatari kwenye upepo, at any time kinazima na maisha mengine yanaendelea. So tayari Romain Folz alikuwa ameshaelekea nchini Afrika Kusini ambako kimsingi ndiko anakoishi. Kwa inawezekana alienda mapumzikoni, but the informations zilizokuwepo nyuma ya safari yake ni kwamba alikuwa ametangulia South Africa, but expectations ilikuwa ni ku terminate contract naye abakie huko huko, waendelee na mchakato wa kumpata mwalimu mwingine ambaye zilizuka taarifa tofauti tofauti nyuma, akatajwa Sead Ramovic, akatajwa bwana Nasreddine Nabi kwamba ni watu ambao wanakuja kuchukua nafasi yake, na hata yule bwana Shaveria kocha wa ASEC Mimosas naye alitajwa kwamba ndiye anakuja kumreplace bwana Romain Folz. Sasa what happened ni kwamba kulikuwa kuna makubaliano ya kimkataba ambayo ndio yanayomfanya Romain Folz aendelee kuwepo ndani ya viunga vya Young Africans. From what I know, Young Africans wanahitaji ile mutual agreement ya kuvunja mkataba kati ya Young Africans na Romain Folz. Hicho ndicho ambacho ninachokifahamu kutokana na vyanzo vya habari nilivyo navyo mimi. Lakini tetesi zinaenda mbali zaidi kwamba wakati Young Africans wanamuhitaji kufanya makubaliano na Romain Folz, Romain Folz yeye anawapa room Young Africans kuvunja ule mkataba ili wao wakompensate sehemu yote ya mkataba ule ambao Romain Folz aliosaini akiwa na Young Africans. So the issue is Romain Folz anaonekana leo kwenye mazoezi ya Young Africans, haimaanishi au haihalalishi kwamba Romain Folz hawezi kuondoka ndani ya viunga vya Young Africans. Anaweza akaondoka hata jioni ya leo. Cha msingi ni kwamba Young Africans wafikie vile vigezo vya uvunjaji wa mkataba then wamruhusu aondoke. Kama mwajiriwa ambaye anafahamu ni nini ambacho anakifanya, kwa sababu mkataba wake ulikuwa haujavunjika na lazima kulikuwa kuna time frame ya namna gani ambavyo watafinalize hii deal. Imeshindikana, ni lazima arudi kwenye sehemu yake ya ajira, ni lazima aendelee na utaratibu wake huku yakisubiriwa mambo mengine kutokea. But bado nasimama na kauli yangu ile ile, Romain Folz ni kocha ambaye anapaswa kupewa muda ndani ya Young Africans, aendelee kuwepo, aendelee kuifundisha Young Africans, kwa sababu mkataba wa Young Africans na Romain Folz sio best performance, ni team kushinda. Kama ni issue ya kubase kwa performance, then mnacheza vizuri ili hali hampati matokeo, sidhani kama ni kitu ambacho washabiki wa Young Africans watakientertain. Lakini kushinda, kushinda, kushinda ndio kitu ambacho kinaweza kifanya Young Africans ikazidi kuwa imara, mshikamano ukaendelea kuwepo ndani ya viunga vya Young Africans na vitu vingine kama hivyo. So kwangu mimi naamini Romain Folz ni mwalimu sahihi kwa Young Africans. Ikitokea ameamua kuvunja naye mkataba, well and good, na ni jambo tu la kufuata taratibu kama ambavyo.